Kwa mara ya kwanza katika historia, inasemekana Irani imesababisha kiongozi mkuu wa taifa la Israel kujificha. Taarifa mbalimbali za kuaminika zinasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa takriban siku 6 hajaonekana hadharani. Haendi kwenye mikutano ya hadhara, hatoi hotuba live. Sababu kubwa inayotajwa ni hofu. Inaelezwa Irani inaweza ikafuatilia eneo alilopo na kisha kulishambulia kwa kutumia teknolojia mpya ya upelelezi. Na tayari moja ya ofisi zake iliripotiwa kushambuliwa na kombora la Irani hivi karibuni. Mitandaoni kuna uvumi kuwa huenda aliuawa. Walinzi wa mapinduzi ya Irani IRGC wametoa ujumbe mzito sana. Wamesema kama baada ya mashambulizi yao Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, yupo hai bado, watamtafuta kwa nguvu zote. Msako huo pia utahusisha viongozi wengine wa juu wa jeshi la Israeli pamoja na viongozi wa serikali. Wanadai ni kisasi cha mashambulizi dhidi ya Irani yaliyopelekea kuuawa kwa kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei. Kwa upande mwingine, Marekani tayari imeishambulia Irani na kila aina ya silaha. Kwa mfano, wameshatumia ndege zao zote muhimu za kijeshi wanazoziaminia. B1 bombers, B2 stealth bombers, B52 bombers, zote wameshatumia. Lakini ukiachilia mbali bombers, pia wameshatumia ndege zao nyingine muhimu za kijeshi. Wametumia ndege kama F-15, F-16, F-18, F-22 Raptors na F-35. Hizo ndio ndege zao muhimu wanazoziaminia katika operation yoyote ya kijeshi popote duniani. Hapo bado sijazungumzia manowari za kivita za nyuklia walizotumia pamoja na meli za kivita. Kinachowashangaza wengi, Marekani imetuma vifaa vyake vyote muhimu vya kijeshi, lakini baada ya siku kadhaa za mashambulizi dhidi ya Irani, mpaka sasa Irani haijadondoka. Serikali bado ipo na jeshi bado lipo. Na kwa kuthibitisha hilo, leo kwa mara ya kwanza wametumia kombora lao muhimu la Sejil katika kufanya mashambulizi yao dhidi ya Israeli. Kwa siku zote za vita hii, kombora hili la Sejil lilikuwa halijatumika kwa sababu ya uhatari wake katika uwanja wa vita. Wakati huo huo, inasemekana Israeli imeanza kupungukiwa na makombora ya kuzuia mashambulizi ya anga. Kama ni kweli, hali hii inaweza ikaiweka Marekani kwenye hali ngumu sana. Itachagua ipeleke makombora ya ziada Israeli au ihifadhi kwa ajili ya ulinzi wake yenyewe kama taifa. Marekani na Israeli bado zinaendelea kuishambulia vikali nchi ya Irani. Mashambulizi hayo yakiwa yanaendelea, Marekani imechukua hatua nyingine kali ya kimkakati. Imetangaza zawadi ya hadi dola milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa muhimu itakayopelekea kukamatwa au kuuawa kwa viongozi wa juu wa taifa la Irani. Hata jina la kiongozi mkuu mpya wa Irani Ayatollah Mojtaba Khamenei limetajwa kwenye listi. Kama unamfahamu alipo, wapitishie tu mchongo pale jeshi la Marekani, watakupa dola milioni 10 cash. Wakati huo huo, kipindi ambacho kuna ripoti mbalimbali kuwa aircraft carrier ya USS Abraham Lincoln imeshambuliwa na kuharibiwa na vikosi vya Irani,